Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Na mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumatano, kabisa, tarehe ni 1 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, asubuhi kabisa na mapema mubashara hii naanza kufungua gazeti kabisa hapa mezani na kufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako kabisa ili unaolipenda la Mwananchi. Mwananchi ndo tunaanza kufungua kurasa hapa mezani kabisa. Kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba shahidi adai kesi ya kina Mbowe ni mchongo. Huyo ni shahidi adai kesi kina Mbowe ni mchongo. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 5 wa huyo shahidi anayedai kesi ya kina Mbowe ni mchongo. Hapa anasema kwamba danadana ujenzi SGR kipande cha Dar es Salaam Morogoro chachelewesha miaka 2, majaribio yazidi kusogezwa mbele, serikali yatoa kauli. Yatoa kauli gani? Ukizama ndani utapata taarifa zaidi. Danadana ujenzi SGR. Okay, askari wanaogeuza wizi wa simu mradi sasa kusakwa. Hao ni askari wanaogeuza mradi wizi wa simu sasa kusakwa. Kielelezo chazua utata kesi ya Sabaya na wenzake. Okay, kielelezo nacho chazua utata kesi ya Sabaya na wenzake. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3 katika gazeti lako hili la Mwananchi. Amesema NECTA yatoa mwongozo waliopata mimba kurejea shuleni. Hiyo ni NECTA yatoa mwongozo waliopata mimba kurejea shuleni. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Ukurasa unasema kwamba taasisi utafiti yataja madudu uchaguzi 2020. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi kurasa zake za mbele na tujuza hivyo. Okay, basi mezani nakuletea gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba mwe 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 watakuja kweli, Saido Mayele watakata Yanga, Bangala Aucho wapewa siku 10 kuiva Simba Sports Club. Okay, hiyo ni hao ni wanajangwani baada ya jana kukipiga na Mbeya Kwanza baada ya kutoka kifua mbele kwa bao 2 wakiongoza. Bila kusahau ligi leo Jumatano ni PSG vs Nice, ambao hiyo ngoma itapigwa saa 5 kamili usiku katika viwanja vya Paris. Okay, naam. Hapa sema kwamba Mondi kumletea Chama Simba. Mondi kumleta Chama Simba. Okay, taarifa nao pia ukizama ndani gazeti lako la Nipashe la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huku nako Juventus wanamuwinda Lacazette, hao ni yani ili kuweza kuisaidia huyo ni nyota huyo aliye huyo ni nyota huyo wa Lacazette huyo kwa Juventus wanamuwinda huyo striker huyo Lacazette. Okay, hapa nasema kwamba ni show ya Minslow Morrison, ni show ya Minslow Morrison. Bila kusahau ligi kuu bara, hiyo ni Simba vs Geita Gold ambayo game itapigwa leo siku ya Jumatano katika viwanja vya Mkapa. Ni Simba Sports Club kuweza kuvaana na Geita Gold. Okay, tuachane na hilo gazeti la kata kiu ya michezo na burudani, tuanze na magazeti ya Hard News. Tunaanza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba JWTZ yatoa onyo kwa wanaotumia jina la Mobeo kujipatia fedha. Okay, hiyo ni JWTZ yatoa onyo kwa wanaotumia jina la Mabeo kujipatia fedha. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, hapa nasema serikali yatoa msimamo kwa watumishi wanaokimbia Vijijini. Hiyo ni serikali yatoa msimamo kwa watumishi wanaokimbia vijijini. Amchoma moto sehemu za siri na moto wa sigara. Amchoma mtoto sehemu za siri na moto wa sigara. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Majira. Majira tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Yanga yaendeleza ubabe ligi ya NBC, ya ilaza Mbeya Kwanza. Kocha Nabi aitumia salamu Simba kuelekea Desemba 11. Okay, naam, hapa sema KMC FC yajifua kuikabili Geita Gold ligi kuu. Hiyo ni KMC Football Club yajifua kuikabili Geita Gold katika ligi kuu. Okay, twende gazeti la Nipashe mezani hapa, ndilo ninalokuletea sasa hivi. Gazeti la Nipashe nalo linaanza kwa kutupasha hivi: JWTZ yaonya utapeli, rushwa, uandikishaji kujiunga na jeshi. Okay, na taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Bado Nipashe linatupasha hapa, inasema kwamba marufuku masomo ya ziada likizo na shuleni. Marufuku masomo ya ziada likizo na shuleni. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu aungana na madaktari asema yanaathiri afya za watoto. Taarifa endelea kuipata zaidi katika ukurasa wa 2. Amesema muuguzi daktari waadhibiwa kwa madai ya mapenzi kazini. Huyo ni muuguzi na daktari waadhibiwa kwa madai ya mapenzi kazini. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Huku nako inasema kwamba mahakama yatupa pingamizi la Jamhuri kesi ya Mbowe. Okay, naam. Hapa tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, gazeti lako la Nipashe nalo linaanza kutupasha kwamba Messi aweka rekodi bado ya saa 7. Hey, Messi aweka rekodi ya Ballon d'Or ya 7. Kwa kachukua mara 7 hiyo tuzo ya Ballon d'Or. Simba nao Yanga mlima mrefu FA. Naam, Yanga bado ya moto. Mayele Feito wanoga tena Mbeya Kwanza ikilala, Nabi ageuka bubu mechi ya watani aomba nini? Ukizama ndani taarifa utaipata zaidi. Twende gazeti la Habari Leo na kuletea mezani kabisa hapa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Majaliwa atoa maagizo mazito watu wa mapato. Hiyo ni Kassim Majaliwa atoa maagizo mazito kwa watu wa mapato. NEC nao yatoa utaratibu wa watakaorudi darasani. NEC watoa utaratibu kwa watakaorudi darasani. Maliasili nao wachangia 25% ya fedha za kigeni. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 7. Amesema serikali yajipanga kukabili wimbi la 4 la COVID-19. Imejipangaje na imekuwaje? Taarifa utaipata katika ukurasa wa 20. Huku nako sema Dr. Mwinyi bilioni 36 za COVID-19 kuneemesha, apandisha bei ya mwanitoka shilingi 6,600 hadi shilingi 2,000 kwa kilo. Okay, naam. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani nao inatujuza kwamba Messi ndo zake Ballon d'Or. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 22. Huko nako Jangwani Yanga utaipenda tu vipi? Ukizama ndani hapo utapata taarifa nayo kiundani zaidi. Huko nako Simba yaigeukia Geita, okay, ambayo game itapigwa siku hii ya leo, naam, katika viwanja vya Mkapa. Gazeti la Uhuru kweli daima ndio nakuletea mezani hapa, kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Shaka awahimiza Watanzania kuchapa kazi kuinua uchumi. Okay, hiyo ni Shaka. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Wampongeza Rais Samia kuboresha elimu na kina nani? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 16. Okay, utalii wazidi kuipaisha Tanzania. Utalii wazidi kuipaisha Tanzania, tukiona hapo katika habari picha. Okay, huku nako Kassim Majaliwa atoa maagizo ukusanyaji wa mapato. Huyo ni Kassim Majaliwa. Okay, miaka 60 ya uhuru, Rais Samia ashusha neema sekta ya elimu. Okay, ni neema hiyo ipi? Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, gazeti la Uhuru tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba 2-0 dhidi Ushindi iliyopata Dar es Salaam Yanga African katika mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, Yanga yakaa patamu. Okay, nao Tembo Warriors yatinga robo fainali Kanafu. Okay, napendeza. Simba Geita mechi ya hesabu. Okay, hiyo ni gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Mezani na kuletea gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kabisa, gazeti lako hili kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba mapambano uviko 19 yaongeza watalii nchini. Utolewaji chanjo za uviko 19 kwa wananchi wote yatajwa sababu Tanzania kuaminika na wageni. Watalii waongezeka kutoka milioni 620,867 hadi mwaka 2020 hadi kufikia milioni 716,169 Oktoba mwaka huu. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. DC Gondwe aipa TARURA mbinu kuepuka mvutano na wenye magari. Okay, DC Ngome aipa TARURA mbinu kuepuka na mvutano na wenye magari. Okay, huku nako waziri agoma kufungua kiwanda kusindika nyama ya punda Shinyanga. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Waziri agoma kufungua kiwanda cha kusindika nyama ya punda huko Shinyanga. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Tanzania yatinga robo fainali Kanafu. Okay, hiyo ni timu ya walemavu ya Tanzania yatinga robo fainali Kanafu. Okay. KMC Football Club yajiandaa kuwamaliza Geita. Okay, hiyo ni KMC Football Club yajiandaa kuwamaliza Geita. Okay, Daily News kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba PM rebukes minerals bracket market. PM rebukes mineral black market. Okay, hapa nasema COVID-19 takes jabs observe precautions. Okay, TZ at 16 record set in provision of free education. Daily News tukiruza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Yanga maintain solo run in Mbeya. Okay, Simba vs Minslows Geita Gold. Okay, naam. Hapa nakuta gazeti la The Citizen. The Citizen nalo linaanza kwa kutujuza kwamba EX Kages emission to simplify public sector auditing. Okay, that the former controller and auditor general Ludovic Autoth has written a book on public sectors auditing to address the lack of such literature for higher learning institution. Okay, naam. Hapa nasema kwamba tourist arrival jumps as record beacons. Okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuta siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe ni 1 kabisa, mwezi ni wa 12, mwaka ni 2021. Basi bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kupitia hapa hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajulisheni nyinyi kila baada ya masaa mawili tunakuleteni taarifa ya habari kuweza kujuza kile kilichotokea katika pande zote. Basi nawatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.